Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiendelea kumhusia sahaba wake Abu Dhar al-Ghifar, ya Aba Dhar, ewe Abu Dhar, idha suilta an ilmin la ta'lamuhu faqul la a'lam, unapoulizwa kuhusu masala, kuhusu kadhia na masala ambayo huna ilmu nayo, huijui, basi sema sijui. Na kadhia hii sio kwa mufti tu, sio kwa shekhe tu, sio kwa maalimu wa dini, bali wewe kwenye wadhifa wako, wewe ni daktari pale hospitalini, amekujia mgonjwa, hufahamu maradhi yake, sema hili siliwezi. Amekujia mtu katika uhandisi wako, wewe ni mjenzi, wewe ni mchimbaji wa visima, wewe katika wadhifa wako ulioko nao, ukiulizwa masala, ikikujia masala huijui, sema sijui. Kwa nini? Anasema tanju min tabiatihi, ukisema sijui, anasema utaepukana na madhara yake yatakayokuja kujitokeza fi ma baad, pale utakapokuja kutoa maelekezo yake. Wala tufti bima la ilma laka bihi, na wala usitoe fatwa na kadhia usiyokuwa na ilmu nayo. Tanju min adhabi llahi yauma alqiyama, utaepukana ukiacha kutoa fatwa kwa mambo ambayo huna elimu nayo, utaepukana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na nuru ya kuyaepuka yale tusiyokuwa na ujuzi nayo, bali tuyaendee mbio kwenda kuyajua, ndipo tutoe fatwa au ndipo tuelekeze watu, tuwajibu watu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.